Augustino, ndiyo, wewe Lyatonga Mrema. Na kukumbuka mara ya mwisho tuliongea wakati wa harusi yako. Ukaniambia hili ni jambo la furaha kwako. Ukaniambia huna mengi, ila Watanzania watambue unaenda kupata tulizo lako la moyo. Wote tukafurahi, lakini leo naambiwa umeondoka katika ulimwengu huu. Ni miezi 5 tangu tuzungumze mara ya mwisho. Mzee Mrema, umeondoka wakati huu ambao Watanzania hatukudai katika utumishi wako. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP, wao nao wanasema jabali limeanguka, hawakudai. Najua nikisema hivi kuna watu waliokujua karibuni wanaweza wasinielewe, na mimi ndio nataka watege sikio wanisikie vizuri nikiwajuza kuhusu wewe, na wasimulia huku nikimpa pole dada Doreen mkeo. Tunatambua amepoteza chuma. Augustine Lyatonga Mrema alizaliwa Disemba 31 mwaka 1944 kijijini Kilaracha, Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watano wa baba yake Mzee Lyatonga Mrema. Kuanzia mwaka 1955 mpaka 1963, Mrema alifanya masomo yake ya shule ya msingi na sekondari wilayani Moshi. Baadaye alijiunga na chuo cha ualimu cha Mtakatifu Patrick Moshi mpaka mwaka 1965. Mwaka 1968 Mrema alifanya mitihani ya Cambridge na kujiunga na chuo cha elimu ya siasa Kivukoni. Hapo ndipo Mrema alikuwa mwanachama hai wa chama cha TANU na baadaye wakamhamishia Marangu kwa mafunzo zaidi. Augustino Mrema ameshawahi kushika nyadhifa kadhaa kabla na baada ya kuingia kwenye siasa. Kabla ya siasa, Mrema alianza kufanya kazi za kawaida kabisa. Alikuwa mwalimu wa somo la uraia kuanzia mwaka 1974 mpaka 1980 vijijini huko. Akawa mwalimu kwenye chuo cha taifa cha ulinzi National Security College kuanzia mwaka 1980 hadi 1982, na baada ya hapo akashika nafasi kadhaa za kiusalama kwa mikoa ya Dodoma na Shinyanga. Baada ya hapo Augustino Mrema akaingia rasmi kwenye siasa. Kipindi hicho akiwa mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, alianza siasa rasmi mwaka 1985 wakati alipogombea ubunge mkoani Kilimanjaro. Ushindi wake ulizuiliwa mahakamani mpaka mwaka 1987 aliposhinda kesi na kutangazwa rasmi kuwa mshindi. Alitetea kiti chake cha ubunge kwa mwaka 1990 alipopita bila mpinzani. Mrema alikuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1990 hadi 1994, ambapo kwa kipindi hicho mwaka 1993 hadi 94 akipewa cheo cha naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakikuwepo kikatiba. Alipewa nafasi ya waziri wa kazi, maendeleo na michezo kwa mwaka 1994 hadi 95 kabla ya kukiama Chama cha Mapinduzi na kwenda chama cha NCCR Mageuzi na kuingia moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Tanzania na kumaliza nyuma ya mgombea wa CCM ndugu Benjamin William Mkapa. Kifo chako Mrema kina funzo kubwa kwa wengi. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakiri kukukumbuka katika mageuzi ya siasa za Tanzania, uzalendo na upendo wako kwa Watanzania. Lala pema Mrema, umeumaliza mwendo na Watanzania hatukudai chochote.